Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Limangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani wa Waaminio Ujumbe wa Saa inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania, inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii wa mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo ambao ulitoka tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuhusu hali mbaya ya hewa katika nchi ya Marekani pamoja na Ulaya, yaani baridi kali sana, na baada ya baridi kali kutatokea na joto kali sana ambalo halikuwahi kushuhudiwa. Pamoja na hayo, unabii ulisema kutatokea na vimbunga vikali sana, pamoja na vimbunga hivyo kutatokea na mvua kubwa sana maeneo mengi ya Marekani pamoja na Ulaya. Lakini pia unabii uliendelea kusema kwamba kutatokea na matetemeko makubwa sana upande wa Marekani pamoja na Ulaya. Na ikumbukwe sehemu ya unabii huu imetimizwa na mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo upande wa magharibi wa dunia, kwamba kumetokea na tetemeko kubwa pale Texas Marekani, lakini pia kumetokea na tetemeko kubwa upande wa Ulaya, yani kwenye ile nchi ya Uturuki kumetokea na tetemeko kubwa sana. Ikumbukwe kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, ila tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa anwani maalumu ili watu watubu dhambi warudi kwa mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Rejea kwenye unabii huu ili uweze kupata mahesabu, lakini pia rejea kwenye matokeo ya unabii huu ili uweze kupata anwani maalum za mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Na mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Leo tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2025, kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana asema hivi, naliona natazama nchi ya Marekani, niliona kama hali mbaya ya hewa iliyotokana kama baridi kali sana, na nilipotazama nikaona hiyo hali inatokea tena kwenye mataifa ya Ulaya Magharibi. Hali mbaya ya hali ya hewa, maelezo baridi kali sana itatokea ambayo haijawahi kurekodiwa. Na baada ya hapo, wakati hewa itakapokuwa inabadilika hali yake, kutatokea na hali ya joto kali sana ambayo halijawahi kurekodiwa kwenye maeneo hayo. Asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika michoro kinabii. Hali hii itatokea moja wapo siku hizi za karibuni. Hali hii itaikumba Marekani na hali hii itaikumba Ulaya katika anwani mbili ya baridi kali sana na katika joto kali sana. Kwa namna gani mimi sijui, ila itatokea kwa sababu niliona hali hizo melazuraba. Lakini Mungu ananiambia itatokea pia hali ya mvua kubwa kwenye maeneo mengi katika maeneo ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani melazuraba, na hali ya vimbunga vikali sana ambayo havijawahi kurekodiwa. Niliona natazama uharibifu mkubwa wa majengo, uharibifu mkubwa wa mali na hali ambayo haitaweza yani kwa namna yake haiwezi kumilikiwa, maelezo haiwezi kuzuiliwa kwa njia yoyote ya kisayansi. Maelezo nayo niliona vimbunga vya hatari sana vinatembea kwa kasi kubwa vikileta uharibifu mkubwa kwenye maeneo mengi, maelezo. Lakini niliona matetemeko makubwa, maelezo niliona matetemeko kwenye baadhi ya mataifa hasa kwenye upande wa magharibi mwa dunia. Maelezo niliona matetemeko makubwa sana yanaenda kutokea kwenye maeneo hayo. Maelezo asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Hali hii haitaweza kuzuilika. Asema mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzo mambo katika michoro ya kinabii. Bwana awabariki sana. Amina.
An earthquake with a preliminary magnitude of 6.2 shook Istanbul and other areas Wednesday, prompting widespread panic and scores of injuries in the Turkish city of 16 million people, though there were no immediate reports of serious damage. More than 150 people were hospitalized with injuries sustained while trying to jump from buildings, said the governor's office in Istanbul, where residents are on tenterhooks because the city is considered at high risk for a major quake. The earthquake had a shallow depth of 10 kilometers, about 6 miles, according to the United States Geological Survey, with its epicenter about 40 kilometers, 25 miles, southwest of Istanbul, in the Sea of Marmara.